Bwana Friji, uhali gani ndugu?
Bana, mimi niko fresh.
Kabisa?
Mungu ni mwema bana. Mungu ni mwema, niko vizuri sana.
Smile la kutosha.
Ah, sana sana sana.
Bwana, tetesi Young Africans wamezikataa kabisa. Yaani wao wamesema kwamba hawajaanza usajili na ogopa matapeli kwa sababu wao hawajaingia kabisa sokoni, na kama wameingia sokoni, wameingia sokoni kimya kimya, hakuna ambaye anajua. Wewe unazungumziaje kwamba Young Africans ni kweli hawajaingia ama ni wanajaribu kutufanyia danganya tu?
Yanga bana wajanja sana. Wameshagundua kwamba saa hizi kina Friji Bovu, kuna wachambuzi wengi wanajua vitu, wanatumiwa na nini. Sisi bana, mi uzuri nikikaa kimya naona hata mawakala wanakuja DM. Bana, ni kweli 1 2 3 4 5 Yanga tufanya mazungumzo hivi na vitu. Yanga wanasajili. Hataki kuambia watu kwa sababu wamebuma kwenye usajili msimu huu. Unajua Yanga ndio timu iliyobuma kwenye usajili msimu huu. Ecua amebuma, Dumbia amebuma, Boyeli amebuma, sijui Musa Balakonte amebuma, kina Lasi Likoma amebuma, kina Buba Jameo amebuma. Kwa hiyo ukiangalia tu ile list ya watu waliobuma, alafu mara stories zinakuja Yanga amefungiwa kusajili na FIFA na kuna wachezaji wanadai pesa zao. Kwa hiyo utaona kabisa wazi kwamba hawataki sasa hizi story za kusikia sikia kwamba kuna mchezaji wanamsajili, kuna yule wanamsajili. Wanataka wao ndo wawe wa kwanza kutoa hizo taarifa, kwa maana exclusivity wanataka waipate wao. Lakini taarifa tu ikufikie Yanga wanasajili.
Acha basi.
Yanga wanataka kumkata Buba Jammeh upande wa kushoto. Kuna chuma kinaingia nitakwambia. Lakini Yanga wanataka kumkata yule Depu, Aurelio Depu. Eti wanataka kumkata Depu.
Depu anaachwa Depu.
Yaani Yanga akikosea akimwacha Depu Simba anabeba.
Acha basi.
Na akienda Simba utaona balaa lake. Yaani una chama na kupigia mipasi ya ice cream, mipasi ya hasanati, unategemea nini? Kwa taarifa yako, Yanga wanataka kumwacha Depu, Dube abaki. Na mimi ningewashauri ni bora Dube angeondoka, Depu abaki, kwa sababu Depu ni clinical finisher, bonge moja la mshambuliaji. Alivyoanza tuliona mechi ya kwanza goli 2 alifunga yule jamaa, lakini alipopata majeraha ndo kidogo akawa amepotea potea, lakini sio kupotea pia. In such ni kwamba kocha alikuwa ampi pia nafasi ya kucheza, lakini ukiniambia kwenye package yako na Dube una Depu, Depu the first, yani mimi ndio choice yangu ya kwanza, kwa sababu naona ana haiba ya kuwa mshambuliaji namba 9 kinara bora kabisa, kwa sababu ukiangalia touch zake, receiving zake, namna ambavyo ana receive, namna ambavyo anakimbia, anavyomkimbilia opponent, yani hajali, anaweza akaondoka na kijiji, anaweza akafunga nje ya 18. Lakini kwa taarifa yako, kocha Pedro Gonçalves ameondoka, kwa hiyo na wachezaji wake wanaweza nao wakaachwa, mtu kama Buba Jammeh pia. Kwa hiyo kuna mjadala unaendelea kati ya Depu ama Dube, mmoja aondoke, lakini kura nyingi zinaenda kwa Depu. Wengi wanaamini kwamba Dube ni mchezaji ambaye anaweza akawa ni wa kigeni, lakini ni kama mzawa, ameshazoea ligi yetu, anaijua in and out, hata kama atakuwa amedorora leo, lakini kesho anaweza akafunga. So Depu ndio kwenye danger zone kwa sasa. Sasa wakati Depu yuko kwenye danger zone, Yanga wanasema kwamba wao hawafanyi usajili, lakini taarifa ikufikie, kuna mchezaji ambaye ni raia wa Burkina Faso anacheza timu ya polisi ya Kenya. Huyu ni mshambuliaji anaitwa Yves Kotima. Huyu Yves Kotima ni mchezaji ambaye msimu huu Januari aliingia pale kucheza polisi ya pale Kenya na amefunga goli 10. Ni clinical finisher, bonge moja la mshambuliaji. Jezi namba 20, jezi namba 14 anapenda kuvaa. Umri wake ni miaka 27. Huyu ni raia wa Burkina Faso ambako anatoka kina Stefan Azizi. Unaona bana, na anatoka pale polisi ya Kenya. Ndo Yanga wanataka kumchukua aka replace mtu mmoja pale kati ya Depu ama Dube, lakini kura nyingi ni kwa Dube. Sasa mimi nimemuona of course jamaa akiwa anacheza polisi ya Kenya. Unajua ligi ya Kenya sasa hivi inaonyeshwa, ukiangalia Azam TV unaipata. Nimemuona jamaa anajua kufunga, jamaa anageuka, anapiga tic tac, anafunga magoli mengi. Alafu anafunga kwa style ya tofauti tofauti, kwa kichwa, mguu wa kushoto, wa kulia. Unaweza ukamtumia kama winga wa kulia au winga wa kushoto. So jamaa ni versatile, lakini ukimsimamisha namba 9 alafu kuna watu wanaomlisha kama kina Okelo wanamtupia mipira, anaweza akafunga sana magoli Yves Kotima. Na huyo sasa ndo anatakiwa na Young Africans, na taarifa zilizopo ni kwamba tayari kila kitu kimekamilika. Kilichosajilia ni mchezaji tu kumwaga wino pale na kuanza kucheza. Sasa waambie kina Ally Kamwe kwamba ninyi mnasema mfanye usajili, lakini sisi habari zenu tunazo. Mnasajili kimya kimya, mnataka kuwafanya nini watu? Kwa nini msiweke vitu bayana? Au mnaogopa wachezaji wataibiwa? Wameshtuka Jeruti wa moto nini?
Wameshtuka.
Jeruti sasa hivi analeta gari, mara watu washangaa, he, sisi uwanja hatujengi, lakini gari lishaingia mjini hapa.
Au watu wameanza kuogopa. Kwa hiyo wasije wakakataza watu kuzisema hizi tetesi. Sisi tunazo. Yves Kotima anaingia pale na huyu anaenda kureplace nafasi kati ya Depu ama Dube. So tusubiri kuona hatima yake itakuwa vipi, lakini ukiniambia kati ya Depu na Kotima nani mkali, mimi nitakwambia bado Depu alikuwa ni mkali, clinical finisher, body language yake, yani unaona kabisa hii huu muonekano wa mshambuliaji. Ndio nakwambia wakimesa up, labda wamwache dakika za jioni usajili ukiwa umepita, ila wakasema leo tu. Leo tu bwana tumesaini kandarasi na huyu Kotima, alafu Depu bwana tumempa mkono wa kwaheri. Simba yule pale. Oya. Tena Simba sasa hizo wanatafuta mshambuliaji kweli kweli, wanaenda huku na huku, mara wameenda Afrika Kusini, mara wameenda Kongo, mara wameenda wapi, bado hawajapata mshambuliaji wanaomtaka kwa sababu anamwacha Soa. Sasa unaona huyu Kotima huyu akitua pale afu Depu akaachiwa, anafunga magoli ya vichwa huyo, analainishiwa. Kuna vilainishi vingi sana pale Simba, kuna Chama kilainishi, unapata vizuri huyo Maema anapiga pinpoint passes zile, Morris akiingia ndo balaa, lakini kuna mtu pale anaitwa Ino Joseph Loemba, piga sana mimina. Sio kama anamwagia misifa Simba, ila Simba wana wachezaji wa kuchezesha, ma playmaker wa kuchezesha, Adi Setura kule, Libasige. Yaani huyo Depu atafunga goli hadi 30 kwenye ligi.
Isije kawa wewe ndo unawashtua Simba wambebe Depu.
Hawa maana kabisa za mchezaji mzuri kama yule, afu Yanga waache, si utakuwa mambo ya kitoto. Yanga Afrika watajutia wale. Sasa hivi unajua kuna mshambuliaji namba 9, alafu kuna winga. Dube ni winga. Dube sio suitable zaidi akicheza katika eneo la namba 9 pale katikati, center forward. Hawezi pale. Mara nyingi anapenda kutoka pembeni kama kushoto ama kulia, kama Thierry Henry alivyokuwa anacheza kiwasa. Na Dube magoli yake mengi, wewe jaribu kuangalia utaona amefungia pembeni. Amekimbia huko, amekimbia mabeki, amechopa, ameweka ndani hivyo. Lakini huyo Depu dude lile unalisimika pale. Anahangaika na mabeki wawili watatu. Zinapigwa cross anafunga. Na kuna muda anaweza kaondoka na kijiji yeye mwenyewe. So typical number 9 ni Depu, sio Dube. Kwa hiyo Yanga wakijichanganya watajuta. Sababu Steven Barker anammezea mate yule.
Anamchora tu pale.
Wewe na of course Depu ana furaha.
Acha basi, unawashtua watu, friji unawashtua.
Sasa ana furaha gani? Mtu anawekwa dakika 90 anacheza sasa hivi dakika 80. Depu mchezaji kutoka kucheza Ulaya. Au na wao wamekutuma leo ni uje univuruge hapa.
Ah, mimi hata sikuvurugi, naona unawashtua watu.
Si ndio nakwambia? Depu kacheza hadi Ulaya. Sasa hebu niambie, kwa miaka hivi karibuni Mayele alivyoondoka Yanga, kuna mchezaji gani ambaye anacheza vizuri katika eneo la ushambuliaji kama Depu? Sema tu wewe mwenyewe. Wewe si unajua mpira?
Na unajua.
Mayele alivyoondoka Yanga walitetereka, hawajatetereka?
Wametetereka.
Wameleta pale Hafizi Konkoni, hawajaleta? Hafizi Konkoni.
Kaja.
Ndo akasema ndo mrisi wa Mayele. Konkoni lile dude limekuja hapa limeshindwa. Joseph Gede Gnadu kaja pale yakamshinda. Mayele anatafutwa hapo. Yaani klasi ya Mayele inatafutwa, watu hawaipati. Mungu amesaidia. Boy, yule Boy alimleta kwa mkopo. Ule naye shughuli ilikuwa hamna, anaruka anakwepa mipira kama Ikpe. Mungu amesaidia, Pedro amepambana, Depu ameingia siku ya kwanza. Brother, Depu amepewa jezi mazoezini. Ana sign, kesho yake anapewa jezi mazoezini, kesho kutwa anacheza mechi. Alifanya balaa pale, hajafanya?
Alifanya.
Lakini leo eti anawekwa benchi, sijui kwa sababu kocha amekuja naye ana watu wake, yule kocha wa Yanga Afrika Molin. Mara na yeye eti anataka acheze mifumo yake, watu watokee pembeni. We vipi bana wewe? Weka mtu wa maana pale, mtu wa bole afu uone na kuwaje. Hii ndio ilikuwa type ya Mayele. Yaani huyu Depu ndo alikuwa type ya Mayele sasa. Lakini taarifa ikufikie, Yanga wanataka kumkata. Alafu akimkata sasa watasikilizia milio na hata uwanja hawatajenga tena.
Acha.
Wewe kwa nini umeona maripota wameenda pale, maripota wa Yanga Afrika wameenda kulalamika pale. Wewe engineer umemwambia watu kesho unajenga uwanja, hujajenga. Na alafu engineer alijikoroga. Unajua ile swali aliulizwa la mtego yeye akajaa. Bora tu angesema kwamba bana sisi kesho tunaanza mchakato wa kufuatilia vibali, tunaanza mchakato wa kufanya wanasema visibility study. Visibility study kwa maana upembuzi yakinifu. Mimi nimesoma sijala adami. Ya sana sana sana.
Uko vizuri?
Sasa unaona? Akawaambia kesho. Kesho ndio hao mambo alikuwa anatakiwa yawaambie kwamba bana kesho tunaanza mchakato Hakutafuta vibali. Kesho tunaanza kufanya visibility study, kwa maana tunaenda kufanya nini? Upembuzi yakinifu, kwamba kuangalia uwanja wetu kuna maji sehemu gani, kuna sehemu gani korofi. Lakini bado ukiangalia barabara linajengwa lile pale, lile flyover pale Jangwani, madaraja yanajengwa pale, ni ngumu Yanga kuanza ujenzi. Sasa haya mambo alipaswa kuyasema pale, kuya clarify. Maskini ya Mungu engineer akajaa kwenye mfumo. Mashabiki wengi washachanganyikiwa, waelewage, wakishaambiwa kesho wanajua ni kesho. Mdogo wangu Priska Yanga huyo kafika pale akachukua simu yake akajirekodi. Kama ambavyo mnaniona hapa, niko katika uwanja wa Jangwani Young Africans, naona tu kuku wanakula kula majani, naona tu nguruwe wanakula kula pembeni, naona tu mama ntilie wanapika pika chakula, naona tu hapa sijui magari yamepaki, naona tu hapa gofu tu linaonekana, naona hawajaanza hata leveling kapigwa mle. Mwanadada ameripoti vizuri, akazua mjadala. Machawa wa Yanga wakaanza kumlalamikia yule mtoto wa watu. Machawa wa Yanga Afrika kina Kevo na yule dada moja tu Tina yule, sijui na kina Godi, wewe nani amekutuma wewe? Wewe anakuwa wewe kuongelea mambo yetu wewe. Wewe unahusika vipi? Ungewacha watu wa Simba wewe. Ndio waongee kwa nini unaongea? Yule dada hajaifuta hadi leo, ina comment kama 3000 4000. Mimi nilipost ile nikamtagi, oya, amepata followers wengi.
Katisha.
Ah sana. Yule akili, yule dada yuko smart. Amesoma, mimi nimeona amesoma, ana degree sijui ya nini yule dada yule. Yule Priska yule amesoma. Ameenda kuwakumbusha jamani. Yaani yeye hajaenda kuwaambia ma influencer, akaenda kuwakumbusha nani? Viongozi bana, mlituambia kesho. Tungeona basi hata magreda na chimba chimba hapa basi mtushawishi. Sasa unasikia chura wanapiga piga kelele pale, kwe kwe kwe. Uwanja mtajenga lini? Sasa Young Africans watajenga uwanja. Lakini sio haraka iwezekana kama ambavyo walisema miezi kama ngapi?
18.
Miezi 18. Haiwezi. Uwanja sio kama vile umeoa leo na kesho unatafuta mtoto kaka. Na pia mtoto unaweza kumtafuta miaka hata 10 usimpate huyo. Analengesha kabisa mkeo pale, bwana leo ndo siku yenyewe sasa amelengesha na upate vile vile. Mpaka ukahangaike na michuzi ya pweza huko ukapambana. Sio uwanja bro. Uwanja unahitaji wataalamu. Hela ni kweli ipo, lakini uwanja unahitaji visibility study, kwa maana lazima upembuzi wa ufanyike. Wakati unajenga uwanja muda huu, je, miundombinu ya barabara ikoje huko pembeni? Magari yatakuwa yanapitaje na nini? Hakutakuwepo na usumbufu mwingine, ujenzi mwingine ukiwa unaendelea. Ni mambo ambayo yanahitaji utulivu, lakini kwa nini hiyo engineer waambie kesho? Hiyo kesho ndio watu wanaitaka. Sasa Yanga wameingia kwenye mfumo, wanaanza kusema iriza ya Simba mbovu. Sijui iriza ya Simba sijui used. Lakini wamesahau kwamba wao waliahidiwa uwanja unaanza kesho na uwanja upo. Of course engineer anaenda kugombea urais tena mwezi huu. Unajua mwaka huu pia ni mwaka wa nani? Wa uchaguzi. Kwa hiyo isije kawa ni agenda au propaganda kwamba wanataka wajengee uwanja, jamaa ingie tena madarakani pale. Na ukitaka kujua hilo, engineer siku alipoingia madarakani alisema tu moja ya kitu ambacho nitakifanya katika miaka yangu minne nitawajengea Yanga uwanja. Miaka minne imeisha, uwanja hakuna. Sasa akirudi tena hapo ndo yale, akikaribia kumaliza itakuja hiyo promo. Lakini kama atakuwa mtu wa maana, awape Yanga uwanja brother. Katika timu ambayo watu hawana uvumilivu kwenye nchi ni Yanga Afrika. Yanga ndio timu pekee ambayo haina uvumilivu. Simuahidi uwanja. Usipojenga uwanja tu watakufuata hadi kwako. Wewe uwanja uko wapi? Hawajali wale. Bora hata Simba Sport. Yanga Afrika watakuja hadi Salamanda. Bwana umetuambia uwanja uko wapi? Watatafuta hadi uwanja wenye mfuko wa engineer. Nakwambia wataingia, tupe uwanja, tunataka tuone. Kama ni kwenye laptop, nenda ukanyonye kule utupe, sisi tutembee nao barabarani.
Ndio.
Nataka uwanja wetu sisi. Kwa uwanja wa Yanga sio jambo la leo wala la kesho. Na mbaya zaidi kukosa ubingwa, hawajengi kabisa. Wakosa ubingwa. Wao Yanga wanavuruganaga wale.
Hatari.
Bro, uwanja sio kama vile umeanika box yako nje ukaivaa saa hiyo hiyo.